Milioni 28.3 hivi. Halafu ya pili inatajwa Kaizer Chiefs kwamba ukwasi wake wa dola milioni 23.2. Ya tatu inatajwa Pyramids ya Misri dola milioni 22.3. Sasa unapozungumza dola milioni 28 tunazungumzia, ninasema baadhi ya vyanzo. Kuna Forbes wanatathmini zao, kuna Deloitte and Touche, kuna Ernst & Young na makampuni mengine mbalimbali. Sasa timu ya namna ndio inakuja Tanzania, timu tajiri ambayo mchezaji kwa mfano Keagan Dolly walitoa ligi 1 wakati anatoa Kaizer Chiefs. Mshahara alikuwa anamlipa alipotua tu ilikuwa ni randi milioni 1,400,000. Kwa hiyo hapa by then ilikuwa kama shilingi milioni 217 mshahara per month. Leo hii wana mchezaji kama yule unamuona namba 13 leo alimuona anaitwa Pule Mmodi. Yule alitakiwa na Amazon kwa mshahara wa randi 200,000 juzi juzi tu. Yeye akasema hapana, naenda Kaizer Chiefs. Unapozungumza randi 200,000 kwa mbadilishano wa leo wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania, randi moja ni shilingi 131 na senti 95. Ukizidisha unapata zaidi ya milioni 26 mshahara per month. Yeye ameenda katika hii klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa bahati mbaya sana kwao wanakutana Yanga ambao ni bora miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Yanga ni ya 16 na point 16, lakini Kaizer Chiefs pamoja na ukubwa wake, pamoja na kwamba msimu kabla msimu uliopita ilishiriki fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, leo hii inakutana Yanga, Yanga wakubwa. Yanga ya 16 top 20 yenyewe haimo katika top 20. Mwisho wa siku swali hujaniuliza, lakini na mpira uliochezwa umeonyesha utofauti wa mkubwa na mdogo. Ukubwa huu hatuzungumzii sasa zile fedha nilizotoka kusema, kwa sababu Yanga kwa Kaizer Chiefs kwenye swala la fedha, Kaizer Chiefs wako mbali mno. Hata wale wachezaji wote unaona ndani mle mishahara minono sana. Unaona mchezaji kama Edison wamemtoa Amerika Kusini, wamemsajili msimu huu kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, lakini kwenye kucheza Yanga was far better compared na wao.
Sawa.
Yeah.
Na umezungumzia uzuri kwamba kuna timu kubwa na ndogo.
Yeah.
Tuanze hapo kwa kugusia. Kipindi cha kwanza tuliona kikosi kingine na kipindi cha pili kikosi kingine.
Ndio.
Lakini kikosi cha kipindi cha kwanza ndio kilipata matokeo.
Ndio.
Tathmini yako kwa vikosi vyote viwili na pia kwa mchezaji, baadhi ya wachezaji mmoja mmoja, ilikuwa ni mchezo wa namna gani sasa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Kumbuka pia sio kikosi kile kile tu, sio kikosi kilichobadilika tu, ukiondoa kipa Metacha Mnata ambaye alikuja kutoka baadaye akaingia Djigui Diarra. Na jezi ilibadilika.
Na jezi pia.
Yes, na jezi ilibadilika zikaingia zile ambazo baadhi ya madada mashallah wakizivaa kama wanapendeza zaidi hivi, sio?
Sahihi.
Lakini in short, kwenye kipindi cha kwanza Yanga waliendeleza utawala wao kwa sababu eneo la kati pale Mudathir Yahya Abbas na Jonas Mkude Nungunungu, wow, excellent. Jonas Mkude miongoni mwa vitu anavyojivunia, unajua kila mtu Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho amekujalia zaidi ya wengine. Vingine unaweza ukafanya, lakini kuna ambacho ulicho bora zaidi. Mkude mzuri sana, tuna pass tunaita cross field passes, zile za kuhamisha zile, na hazipigi bure bure, akihamisha inafika. Yaani inakuwa Kiemba kwa mfano nilikuwa nachambua naye, anaambia wakati wanacheza ni kwamba zile wanaita zile passes zenye stamp.
Sahihi.
Stamp unajua wewe?
Sahihi, naijua.
Au wewe mzee wa email hujui mambo ya stamp. Barua ikitumwa inaonekana stamp.
Na stamp naijua.
Hii maana yake inafika ilikotumwa. Sasa Mkude leo amefanya hivyo. Pasi zote alizopiga, sijui aliamkia upande gani au Mwenyezi Mungu atataka muonyeshe kwamba ampe mwanzo mzuri kwa klabu yake mpya. Pasi zote alizopiga zilifika na alipotulia pale kati wakaongeza utawala wao na Mudathir Yahya Abbas. Wao kwa kiasi kikubwa waliichangia Kaizer Chiefs ikose makali kutoka katikati ya uwanja kwenda kwenye lango la Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiongeza na utulivu wa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, mtulivu kabisa, ametulia kiasi kwamba yule mchezaji anaitwa Pule Mmodi ambaye Kaizer Chiefs ni mtambo, jamaa mzuri sana, wamemtoa katika klabu was it Golden Arrows au, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewaleta kwa address tatizo la ufungaji, mzuri sana, namba 13, lakini wakakosa makali kwa sababu ya partnership ya Mudathir Yahya Abbas, Jonas Mkude Nungunungu, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto na wenzake huko nyuma, sivyo? Kwa ufupi pale kati pale palichangia kuwa dwarf, kuwafanya wawe wafupi. Ni lugha tu, ni kilugha, simaanishi wamekamatwa watazamaji kwa leo, inamaanisha kwamba walizidiwa Kaizer Chiefs eneo la kati. Lakini wakati Mkude, Mudathir Yahya Abbas, kina Bakari Nondo Mwamnyeto na beki wengine wakifanya majukumu yao, mbele nako wow, was superb Yanga, especially kwenye flanks. Makudubela alikuwa na yake kwa ajili ya kuwa frustrate kama ambavyo tulitarajia kabla ya mechi, na ndicho chofanya. So mechi kama hii inahitaji burudani, sio kununa tu utafikiri mechi ya mtoano, inatakiwa watu wafurahi. Alifanya wafurahi. Lakini kwenye upande mwingine pia Musonda alikuwa mzuri, japokuwa yeye ndo alikuwa ndo forward, ndo mshambuliaji pale mbele, lakini alikuwa akitokea kulia anaingia ndani na mara nyingi alikuwa amefanikiwa.
Crosses zilikuwa zinapigwa kati pale, kulikuwa na changamoto kidogo. Yanga walikuwa hazitumii vizuri crosses, nyingine zikitoka kwa Musonda mwenyewe, nyingine zikilengwa kwake yeye mwenyewe, lakini akaja ni bao ambalo linaonyesha kweli Musonda amejiandaa msimu huu kuleta vile vitu ambavyo wanayanga labda wanavitazamia. Kwa sababu gani? Yeye katika dakika 45 za kwanza, kama ulifuatilia mechi vizuri, matukio ya Yanga kukaribia kufunga yaliishia kwake, sio? Unanielewa vizuri? Shots on target alikuwa amezipiga kabla hajafunga kama tatu hivi, zote kuna mbili kipa alizicheza, tuseme zote kipa alizicheza, kipa Nkune aloanza kapteni kabla ya kutoka kuingia Brandon Peterson, si ndio? Lakini kuna nyingine anapasiwa na Makudubela, kuna moja anaipiga katika namna ambayo Makudubela kaisikia skudu, anasikitika tu. Lakini ilitarajiwa sasa kwa mchezaji ambaye hana utulivu wa kutosha, hajawa matured, hajapevuka vya kutosha, kwa yale yaliyomkuta Musonda kabla ya bao, anapiga cross zinapita tu, anapiga shuti kipa anadaka, mwingine anapiga unatoka. Kosa za Yanga zote zinamhusu yeye, itakiwa awe atoke nje ya mchezo. Sasa bao lilofunga ni la utulivu wa hali ya juu, haliendani kabisa na mtu ambaye amevurugwa. Kwa hiyo kumbe pamoja na yaliyotokea alikuwa hajavurugwa, anaonyesha ukomavu, sio?
Kilele cha timu ya Dar es Salaam Young African imeweza kutamatika hii leo baada ya kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Maswali mengi yalikuwa yameulizwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 ndio ilikuwa siku maalum ya wananchi. Hii imeenda. Mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Fiston Kalala Mayele pamoja na baadhi ya wachezaji wenzie kina Yannick Bangala Litombo, Shabani Juma Soda Pemba pamoja na Mama Doumbia, wote hao hawakuonekana katika kikosi cha Dar es Salaam Young African hii leo. Maswali ni mengi yakiulizwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young African, kwa nini imekuwa hivi? Wengi wao walitegemea na kumuona Fiston Kalala Mayele katika viunga vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndoto ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African ni kuendelea kutetema kama walivyozoeshwa kutetema takriban ya misimu miwili. Hilo limekuwa tofauti na vile ambavyo mashabiki wa Dar es Salaam Young African walivyokuwa wakitegemea takriban ya misimu miwili baada ya kutetema. Majira ya saa 11 ya jioni hii leo, kikosi cha Dar es Salaam Young African kimeweza